Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98.
Tokea binti mmoja ametangaza mwenyewe kwenye vyombo vya habari. Alikuwa anasoma hapa Kilingi Sekondari. Sikumbuki mwaka ni upi. Sasa nimeona tu niko kwenye gari nasafiri. Yaani binti huyu alipata ujauzito. Hatua zimechukuliwa. Wamekuja mahakamani akamtaja mhusika kwamba ni fulani. Alipomtaja bila shaka mahakama ikafanya shughuli zake, upelelezi ukafanyika na mhusika akaulizwa, unajua kwenye swala la ujauzito shahidi namba moja ni huyo mwenye ujauzito, mabinti hao. Kwa hiyo akamtaja mhusika, mahakama ikafanya ti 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 mpaka mwisho wa siku akapigwa miaka 60. Bwana asifiwe. Asalamu alaykum. Miaka mingapi? 60. Hapa si hapa. Meenda huko baada ya kuna kitu nimejaribu kufuatilia, nikafuatilia, nikafuatilia, kuta si alikata rufaa kule. Alipokata rufaa kule akapunguziwa miaka, huenda wala kosa moja mahakama iliona hapa akapigwa 30. Sasa huyo binti leo anataka kumpa kazi Mheshimiwa Rais Magufuli ya kumtetea. Hivi rais atafanya mambo hayo kweli wakati mahakama zipo kwamba eti aliyefungwa sio aliyempatia ujauzito? Hivi inakuja akilini? Maanake huyo binti asio alikuwa anatembea na wanaume wengi wakati mmoja kwa nyakati tofauti. Ndio maana akashindwa kubainisha nani ni nani, kwa sababu haiwezekani na haiwezi kutokea kwamba eti wewe mtu ambaye hujakutana naye alafu kataja ndio huyo. Siku ya kwanza polisi ukamtaja, no, kuanzia nyumbani ukamtaja, polisi ukamtaja, mahakamani ukamtaja, mahakama ya rufaa ukamtaja. Sasa leo kwenye mitandao unasema sio yeye, alafu mtu anaomba Mheshimiwa Rais amsaidie. Jamani, tuone aibu sometimes. Mheshimiwa Rais ana kazi kubwa. Yaani uongo ufanye wewe, uzinzi ufanye wewe, mimba upate wewe, machungu na mateso yapate wewe, halafu nataka ukabebeshe mzigo Mheshimiwa Rais. Hivi inakuja kisa umepata watu wa kufadhili fedha za kwenda kwenye media kuichafua mahakama, kuichafua serikali, lakini mahakama na serikali ndio kupeleka kwenda kupata mimba. Mheshimiwa Rais ameshasema watoto wa shule someni, akatoa na fedha za elimu bure, na akasema kwa mstari, kwa wino mwekundu, kwa alama kubwa, ukipata mimba hutasoma shule, hutasoma, hutasoma. Na kama unawahurumia basi acha kutembea na wanaume watu wajue ni mwanafunzi. Walimu wanafundisha, tumeendelea kufundisha, tumeendelea kutoa masomo. Leo unakuja unataka kumwebesha Mheshimiwa Rais mzigo ambao ni wa kipumbavu.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni Said Pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, Said Up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.